Habari na karibu kwenye muhtasari wa soko kwa wiki iliyopita ambapo tutakuletea maendeleo mbalimbali yaliyotokea kwenye soko la hisa na dhamana hapa Tanzania kwa wiki ya biashara iliyoishia tarehe 24 Januari. Wiki hii soko la hisa la Dar es Salaam lilishuhudia kuongezeka sana kwenye jumla ya mauzo yaliyopita, na hii ilisababishwa na block trade ambazo zilipita kwenye kampuni kama vile TCC, CRDB na Twiga Cement, na hivyo kupelekea mauzo ya hisa kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 7.953 sawasawa na ongezeko la asilimia 263.16. Katika mauzo ya hisa, CRDB ilikuwa na mchango wa asilimia 45.97 ikifuatiwa na TCC iliyokuwa na mchango wa asilimia 45.28 na Twiga Cement iliyokuwa na mchango wa asilimia 3 ya jumla ya mauzo yaliyopita kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Hisa zilizopanda bei kwa wiki iliyopita ni kama vile Mkombozi Commercial Bank ambayo iliongezeka kwa asilimia 7.41 na kufikia shilingi za Kitanzania 580 kwa hisa moja, ikifuatiwa na NMB iliyoongezeka kwa asilimia 4.67 ikiongezeka hadi kufikia shilingi za Kitanzania 5600 kwa hisa moja, ikifuatiwa na DCB iliyoongezeka kwa asilimia 3.7 na kufunga wiki kwa bei ya 140 kwa hisa moja. CRDB iliongezeka kwa asilimia 1.52 na kufunga wiki kwa bei ya 670 kwa hisa moja. Na katika hisa zilizoshuka bei ni kama AFRIPRISE iliyopungua kwa asilimia 2.27 na kufunga wiki kwa bei ya 215 kwa hisa moja, na DSE iliyopungua kwa asilimia 0.84 na kufunga wiki kwa bei ya 2360 kwa hisa moja. Na tukihamia katika soko la hatifungani, soko la awali, Jumatano tarehe 22 Januari, BOT iliingia sokoni ili kufanya mnada wa kuuza hatifungani ya serikali ya miaka 10 ambayo inatoa riba ya asilimia 14 kwa mwaka. Bei elekezi katika mnada huu imeshuka hadi kufikia 98 huku wastani wa riba ukiongezeka kufikia asilimia 14.0846 ikiwa ni kiwango cha juu tokea 2019 katika mnada wa hatifungani ya miaka 10. Na tukimalizia na soko la upili, yani secondary market, kumekuwa na punguzo kwenye shughuli za soko kwani total market turnover imeweza kupungua kwa asilimia 57.39 kutoka bilioni 98.5458 hadi kufikia bilioni 41.9923 wiki hii. Hata hivyo, kulikuwa na punguzo la idadi ya miamala ikipungua kutoka 165 hadi 97 na mauzo yalikuwa zaidi kwenye hatifungani za muda mrefu ambapo hatifungani za miaka 15, 20 na 25 zilizouzika zilichangia asilimia 99.09 ya jumla ya mauzo.